Sita wapya. Ndio sababu tumeweka funding model ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wa kutoka jamii maskini wanapata basari 90-95% wakienda TVET ama university. Na ndio sababu tunaweka infrastructure ya mashule yetu. Tumejenga madarasa 17,000 ya kusaidia katika hii transition ya CBC. Na vile vile saa hizi tuko na partnership na World Bank, 1600 laboratories katika zile mashule ambazo hazina laboratories. We are investing in education because education is what sharpens our human capital, the most important asset that we have as a nation. And that is the reason why we are deploying resources in our TVETs, in our universities, because we want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be. Every child, formal education, technical education, the creative industry, arts and sports, we must give our children the best array and buffet of what they can be. Those who are good in academics, others are good in sports, others are good in creative economy, others are good in arts. We must, as a nation, and my administration is going to make sure that our children get the best. And we must support them. And teachers, instructors, and the managers of our education must make sure that every child in every school, TVET, or college, or university, get the best opportunity. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. So mambo haya yote ni ya muhimu. Nimeyasikiza vile viongozi wamesema hapa. Mimi na wao ni timu moja, na tutapanga hiyo maneno yote na tuyatekeleza. Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema. Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha in a very short while, tutawashangaza kwa sababu hii maneno yote we are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we have made. Na mimi si wazimu, I know what I'm doing. So hii maneno yote tutapangana namna hiyo. So mimi nataka niwashukuru sana. Kwa sababu nimekuja kwa maombi ya kanisa hapa, na mmejenga kanisa mzuri ndogo ya kijiji Nazareth, hiyo mzuri. Sasa imesemekana kuna kazi kidogo kidogo imebaki hapo. Nitapangana na hawa kabla sijaondoka, tumalize hiyo kazi imebaki na nini na nini. Sitaki kutangaza hapa, kuna watu wengi wenye wako na wivu na manabii wa so Bishop na huyu mtu wangu bwana assistant chief, hiyo kanisa yenu nitamalizia nyinyi ile mahali imebaki, sijui nyumba ya pasta na hiyo maunata kosia aro kiy nekaai eng yu ko nekong'et kidogo komami Kipchumba ak bichu Arap Rotich obwa nyotar nekang'et eng yo kidogo bas. Kotestai kanisa.